Mashindano ya CAF Champions League hatua tumeishia robo fainali kwa maana ya Simba na Yanga. Nyinyi wadau wa Simba mara nne mfululizo mnaishia robo fainali. Hamuoni kama viongozi wataendelea kuwaliza?
Wataendelea kutuliza wakati si mimi siwezi kulia kwa sababu naelewa nini ambacho kinafanyika kwa sababu namna ambavyo viongozi wa Simba wanatupeleka peleka ndio tulipofikia. Alafu pia katika hii hatua ya nusu kweni kutoka robo kwenda nusu, natakiwa uwe mafia zaidi ndio uweze kuvuka hapa. Yaani si sehemu ya lele mama. Na ndio zetu Yanga pamoja na kikosi chao kuwa kizuri sana, lakini umeona namna ambavyo wanahisi kama wameonewa. Kwa hiyo hatua ya kutoka nusu ya robo kwenda nusu ni hatua ngumu sana. Kwa hiyo huwezi kuwalaumu viongozi, na wakati mwingine unaweza kusema ndio soka, yaani kuna sehemu wanatakiwa wajifunze. Japokuwa Simba sasa hivi ni kama mara ya 4 ya 5 hivi tunaingia kwenye hatua hii, kwa kuna kitu tunatakiwa tujifunze.
Hautamani kuona timu yako inaingia nusu fainali?
Kutamani unatamani, lakini kwa namna ambavyo viongozi wanapeleka timu huoni kama wana malengo hayo, kwa sababu kama timu yani kama sehemu ya hatua moja unaifuata zaidi ya mara 4 alafu unaenda kwa utaratibu ule ule, manake unaonekana kama hauhitaji. Matamanio ya zaidi yako kwa sisi mashabiki, lakini viongozi hawaonekani kama wanahitaji kutoka hatua hii kwenda nyingine, kwa sababu ili uweze kuvuka hatua hii unatakiwa kwanza uwekeze kwa maana ya wachezaji, viongozi mshikamane, umeelewa? Alafu mashabiki na sisi tuonyeshe kwenye nafasi yetu. Lakini unavyoona viongozi kosa lile lile wanarudia mara nyingi nyingi, kwa sababu juzi hapa unaona namna katika dirisha dogo walivyofanya usajili, wamemtoa BALEKE, wamemtoa Fili, wamekuja kumletea Fred na mwenzake Ajobe. Kwa maana huoni kama viongozi wana nia ya dhati ya kutoka kwenye robo kwenda nusu finali.
Home and away, Simba wamekuwa wakimiliki mchezo kwa dakika zote 90. Lakini issue inakuja kwenye upachikaji wa mabao, yani kwa maana kupata, kwa maana kufunga.
Hilo tatizo lipo, na tatizo lipo si kwamba eti sisi tumewawini sana Al Ahly, lakini isipokuwa wale wenzetu wanacheza kwa mahesabu, wanajua hii kwenye hatua hii kinachohitajika ni ushindi, kwa maana ya kusogea nafasi, sio umecheza vipi. Yaani mtu akuulize umecheza vipi. Simba kule amecheza vizuri, amemiliki hapa mpira, amemiliki na kule, lakini mwisho wa siku matokeo ya mwisho yako vipi? Kinachohitajika ni namna ya kuvuka hii hatua, sio kucheza vizuri. Kwa hiyo wenzetu wametuachia mpira tucheze na technique zile, sio kwamba tumecheza vile kwa sababu Al Ahly tunawazidi. Wanakupa mpira ucheze sana, wao wanakuhukumu. Kwa hiyo kweli tumemiliki mpira, lakini mwisho wa siku matokeo hayakuwa upande wetu, kwa sababu striker ambazo tunazo sisi hazina viwango vya kufunga. Yaani inahitaji striker apate nafasi zaidi ya 10 ndio aweze kufunga goli moja. Sasa kwenye mpira hiyo si rahisi zaidi. Che Malone Fondoh kuondoka, yani sidhani kama ni pengo, sababu namna anavyocheza yeye na anavyocheza huyu Inonga wanacheza sawa, kwa sababu wote mimi naona kama anacheza kwenye namba moja. Kwa hiyo akipungua mmoja alafu akaleta mchezaji mwingine sio mbaya, kwa sababu mchezaji mpira huwa anasajiliwa alafu baadaye anatakiwa aondoke. Huwezi ukazuia mchezaji. Sasa mimi sidhani kama uongozi unamtoa kwa sababu ameisha kiwango, sidhani. Na inaweza kuwa labda amepata malisho mapya sehemu nyingine. Mimi naona kawaida kwenye football. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri, lakini kwa namna ambavyo Che Malone anacheza na Enoch Inonga akiondoka mmoja mmoja akibaki, si swala baya sana, lakini ni mchezaji mzuri.
Kwa hiyo akiondoka kwenu si swala muhimu sana.
Ni mchezaji muhimu, lakini tuna mchezaji mwingine ambaye anacheza kama yeye. Yaani anavyocheza Che Malone, yaani kama pale Yanga sasa hivi umtoe Mwamnyeto, bado kuna Baka, kuna Jobu watacheza, bado kuna yule Gift Fred watacheza. Kwa hiyo kuondoka kwa Che Malone si pigo sana, kwa sababu bado kuna mchezaji ambaye anacheza kama yeye, kwa sababu Inonga na Che Malone kama wanacheza namba moja, yani ukiwaangalia vizuri. Kwa hiyo sio pigo sana, japokuwa ni mchezaji anapondoka kwenye timu nalo ni tatizo, lakini sioni kama ni pigo kubwa sana.
Tunaelekea mwisho wa msimu. Pengine unatamani ni wachezaji gani wabaki Simba na wengine kuondoka?
Wachezaji wa kubaki Simba hata wanne watano hawawezi kufika, kwa sababu kikweli kikosi chetu kimechoka sana. Yaani utabakisha nani? Labda unaweza ukambakisha labda Ayubu, ukambakisha labda na kwa maana ya wageni ukambakisha la Ayubu, labda ukambakisha Chama pale, huyo Inonga, kama huyo Che Malone hajaondoka, ni kama hao wanne tu, lakini waliobaki sio ni kama wana msaada sana kwenye timu. Naona wengine tu ni wafanyakazi hewa.
Kwa hiyo akina Pa Omar Jobe, akina Fredi hawana msaada wowote katika timu.
Yaani inategemea na unataka ufanye nini. Kwa mfano kwenye ligi labda ya hii Confederation wanaweza kusaidia, kwenye ligi kuu wanaweza kusaidia, lakini kwenye Champions League kwa maana ya kutoka kwenye robo kwenda nusu finali hawezi kutusaidia. Sasa kama tumecheza hapa mechi ya hapa wamekaa nje wote wawili, Tumeenda kucheza kule tena Misri, wamekaa nje wote wawili, maana hawana msaada. Na sasa kwa taarifa ambazo sisi tunazipata kwenye vijio vya kahawa kwamba kocha amehusika kuwasajili. Lakini kama kocha amehusika kuwasajili afu anawaweka nje, manake hawana uwezo. Sasa kama hawana uwezo wa nini? Kwa hiyo wao wenyewe ni kama wamejitoa wenyewe rasmi.
Tuzungumzie performance nzima ya kikosi chekundu wa Msimbazi Simba katika hii michuano. Mlikuwa na malengo makubwa ya kuweza kufuzu katika hatua ya nusu fainali. Ni kama malengo yameweza kushindwa, hamjafikia yale malengo ambayo mmeweza kuyapanga. Ni sehemu gani mmeweza kufeli? Ni sehemu gani ambako unadhani Simba mkiboresha kikosi chenu basi moja kwa moja msimu ujao huenda mkafikisha lile lengo ambalo limeweza kukusudia?
Kufikisha lengo lilokusudia si lazima, kwa sababu kuna timu inaitwa PSG. Kipindi kile kuna Neymar,